Mtazamaji wa Channel 10 popote pale mnapotuangalia, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Nyota Zenu. Hapo awali, mpenzi mtazamaji, kipindi hiki kilikuwa kinaongozwa na marehemu Sheikh Yahya Hussein ambaye yeye ni bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati. Lakini kwa hivi sasa kitaongozwa na Maalim Hassan Yahya Hussein ambaye yeye ni mrithi wa Sheikh Yahya Hussein. Na kwa kuanza leo ataanza na tabiri yako wewe mpenzi mtazamaji. Karibu sana.
Kama mlivyosikia, kuanzia hivi sasa kipindi hiki nitakuwa nakiendesha mimi. Hapo awali kilikuwa kiendeshwa na mzazi wetu ambaye ndio bingwa wa utabiri nchini marehemu Sheikh Yahya Hussein, lakini kwa hivi sasa na kuendelea tutakuwa tunakiendesha sisi. Na kwa kuanza kabisa nataka nianze tofauti na vile alivyokuwa akifanya yeye mwenyewe. Mimi nataka nianze na utabiri wako wewe mtazamaji wangu ambao uko pale unaangalia, uweze kujua katika kipindi hiki mambo gani ambayo yatajiri kwako. Sasa tabiri ziko za aina nyingi, lakini kwa wiki hii niseme kwamba shika kidole chako chochote kile, utakuwa una vidole vitano. Kama uko na sita basi la sita sikijui, lakini utakuwa na aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Kwa hiyo ukiwa umeshika kidole hicho, nitakwambia mambo gani ambayo yatakayotokea katika wiki hii. Sasa tuanze na kidole kidogo. Kama ukiwa umeshika kidole kidogo, basi inaashiria kwamba majukumu ya wiki hii yatakupa wewe wakati mgumu sana kuweza kuyatimiza, kwa maana kwamba mambo yako yatakuwa magumu kuyatimiza, lakini bado unayo nafasi kubwa ya kufikia malengo yako ambayo umejiwekea. Sasa fanya bidii, jitume sana, hangaika sana na utaweza kufanikiwa katika hilo unataka kufanya. Nyota vile vile, nyota yako inaweza ikakumbwa na kiza cha maamuzi, kwa maana ya kwamba ukakosa maamuzi au ukaweza kukosa kujua kitu gani cha kufanya. Pamoja na hayo, huu sasa ni wakati mzuri wa kuamua kati ya mambo mawili yanayokusumbua, hayo yanayokusumbua wewe katika akili yako, lipi la kufanya. Hii ni wiki nzuri sana kwako kwa biashara, kama ikiwa unafanya shughuli za biashara au shughuli ya kipesa, na mambo unayokusudia kuyafanya, basi ni vizuri ukawashirikisha na watu wengine, kwa maana kwamba wiki hii usifanye jambo peke yako, jaribu kumshirikisha mwenzako ili uweze kufanikiwa. Hiyo ni kama umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi unatakiwa uwe makini sana katika wiki hii. Dhamira yako ya kukwepa matatizo yasiyokuhusu inaweza kutimia kama utatumia muda mwingi kuwa nyumbani. Kuna matatizo ambayo yanakuhusu wewe, lakini ukitaka kuyakwepa yale matatizo, basi tumia muda mwingi kukaa nyumbani. Hii ni wiki ambayo unatahadharishwa. Wewe unatahadharishwa kwamba usipuuze ushauri utakaopewa na wenzako, awe ni mpenzi wako au mshirika wako. Hata ushauri huo kama utakuwa ni wa kipuuzi, lakini ushauri huo jaribu kuufanyia kazi na utaona kwamba utakuwa una manufaa kubwa. Pamoja na kwamba ushauri wakati mwingine unaweza ukawa na mapungufu, lakini vile vile zingatia sana muda katika mambo yako utakayofanya. Ukiambiwa njoo saa 1, basi fika saa 1. Ukiambiwa njoo saa 3, fika saa 3. Kwa hiyo zingatia muda na utaona mafanikio makubwa sana katika mambo yako. Kama umeshika kidole cha kati, basi majirani, marafiki au watu waliokuwa karibu na wewe wana nafasi kubwa sana kuweza kukusaidia katika mambo yako. Kwa hiyo usimdharau jirani yako, usimdharau rafiki yako, wala usimdharau ndugu yako. Atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kusaidia katika shida zako ulizokuwa nazo. Lakini vile vile jiandae upya kukabiliana na matatizo katika kipindi hiki. Kuna matatizo ambayo yatakayotokea, kwa hiyo jiandae upya kukabiliana nayo matatizo hayo. Mipango yako ya kazi ambayo ulikuwa nayo au mipango yako ya kibiashara ambayo ulikuwa nayo inaonekana kwamba haitakwenda vizuri, na hiyo haina maana kwamba umefikia mwisho katika mambo yako unataka kuyafanya, lakini jitihada zako ndizo zitakazokusaidia kuweza kufanya mambo yako yaende vizuri. Lakini pamoja na hayo, ni wiki nzuri na unapaswa uwe makini katika kila jambo ambalo utakalokuwa umefanya. Kama umeshika kidole cha shahada, hiki kidole cha shahada hiki, basi mapenzi yatakuwa na nafasi nzuri kwa upande wako katika wiki hii. Na masuala ya mapenzi, nikizungumza mambo ya mapenzi ni kwamba mambo ya ndoa, mpenzi wako au rafiki yako, lakini kazi nyingi utakazokuwa nazo zinaweza zikakunyima nafasi ya kuwa pamoja na wenzako, kwa sababu ya shughuli zako utakazokuwa nazo zinaweza kukunyima wewe usiwe nafasi ya kuwa na wenzako. Pamoja na hayo, ni wiki ambayo unatakiwa uwe mtulivu, au utulivu ni jambo la muhimu sana kwako. Usionyeshe hasira kwa wale waliokukosea, kwa sababu unaweza ukajikuta ukitumbukia kwenye matatizo zaidi. Mambo hayawezi kufanikiwa bila ya kupata msaada, kwa maana kwamba huwezi kufanikiwa jambo lako au shughuli zako haziwezi kwenda vizuri bila ya wewe kupata msaada. Jaribu kutafuta msaada ili uweze kupata mafanikio. Na mwisho, kama umeshika kidole gumba, basi nakwambia kwamba maandalizi yako ya safari yatakwenda vizuri. Hapo sasa ulipo unafikiria kuhusu safari, unafikiria kutoka hapo sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikwambie tu kwamba maandalizi yako yatakwenda vizuri. Kile unachotarajia kitakupa nafasi kubwa zaidi na heshima kubwa zaidi mbele ya jamii, yale ambayo ulikuwa unatarajia kuyafanya. Mambo madogo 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 ya kipuzipuzi yale yasikunyime nafasi ya kufikiria yale makubwa, kwa sababu jambo dogo lisikunyime nafasi wewe ya kufikiria jambo kubwa. Wapo watu ambao watakusaidia bila ya kutegemea, na utajikuta ukijipiga hatua nyingine au ukipiga hatua nyingine kutoka hapo ulipo kwenda mbele. Kila jambo utakalolifanya katika wiki hii, basi lifanye na jaribu sana kuwashirikisha wengine ili uwe salama zaidi, kwa sababu usalama ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo utakapofanya jambo, jaribu kumshirikisha mtu au mtu wako karibu awe anaweza kujua. Na unaambiwa kinyota, fanya maamuzi yako sasa, kwa maana kwamba usichelewe katika kufanya maamuzi ya yale ambayo unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wewe msikilizaji wangu kwa wiki hii. Hayo mambo niliyokuambia ndio mambo ambayo yanaweza kutokea katika wiki hii.
Mtazamaji wa Channel 10, huyo ndo Maalim Hassan Yahya Hussein ambaye ni mrithi wa marehemu Sheikh Yahya Hussein. Baada ya kupata tabiri zako mpenzi mtazamaji, sasa tuone swala zima la dunia wiki hii. Tutaona tabiri zilizopita, mambo ambayo yameshatokea na mambo ambayo yatatokea. Karibu sana Maalim Yahya Hussein.
Kwa kawaida kila mwaka huwa tunatoa utabiri wa mambo yatakayojiri katika mwaka tuliokuwa nao. Sasa kwa vile tunaanza kipindi katika huu mwezi wa tano, basi nitoe utabiri wa mambo ambayo yatakayotokea katika mwaka huu. Huu mwaka wa 2014 umeanza siku ya Jumatano. Na mwaka ukianza siku ya Jumatano unaashiria kwanza shida kubwa, unaashiria matatizo mengi sana, unaashiria kuibuka kwa maradhi mengi sana, unaashiria uadui mwingi kati ya watu au nchi, unaashiria vile vile vimbunga, unaashiria majanga asilia yanayotokana na upepo, unaashiria vifo vingi hasa wanaume, vijana, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa. Aidha wajawazito vile vile hawakuachwa nyuma, watapata shida katika masuala ya uzazi, jua linaweza likawa kali sana, njaa inakuwa nyingi na ukame, na vile vile wanyama kupata magonjwa, watu kulalamikia mifumo ya kiutawala, kwa maana kwamba kulalamikia viongozi wao, watu kurukwa na akili, ajali kuwa nyingi zinazosababisha vifo vya watu na wengi, vifo vya watu wengi kwa wakati mmoja, safari kutotimia, kwa maana kwamba safari zinakuwa hazitimia, hazifikii mwisho wake. Pamoja na hayo, uongo au propaganda kutawala, waimbaji, wasanii vile vile kupoteza maisha na kupatwa na kashfa. Jumatano haionyeshi kuwako kwa vita, bali mazao yatakuwa kidogo. Sasa kutokana na hayo ambayo nilikuwa nimeyazungumza, utabiri huu niliutoa mwezi wa Januari kwa waandishi wa habari, kwenu nyinyi ndio mnaweza kuusikia sasa, lakini nilizungumza masuala haya tangu mwezi wa Januari tarehe 5 ndio nilitoa utabiri wa mwaka huu wa 2014. Nimeizungumza sasa kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kuiona sasa. Na katika hayo nilizungumza kwamba mwaka huu unaashiria shida na maafa makubwa, maradhi kama vile malaria, kuhara au magonjwa yasiyoeleweka, damu, kichocho vitakuwa vingi iwapo watu hawatajihadhari. Na ukiangalia mambo ambayo yalikuwa yametokea utaona kwamba kumezuka magonjwa ya ajabu ajabu. Mpaka hivi sasa katika nchi yetu tumekumbwa na ugonjwa huu wa dengue, unaitwa nafikiri dengue jina lake hilo, na watu kumetokea taharuki fulani fulani. Kwa hiyo hayo niliyazungumza tangu mwezi wa Januari. Vile vile nikasema natabiri kuhusu uadui wa taasisi au chama au vyama utakuwa mkubwa, na kuna dalili ya watu kupigana na wafuasi wa vyama pinzani. Januari mambo yalivyotokea kule Morogoro, wafuasi wa chama kimoja walipigana na chama kingine hadharani katika kususia kuhusiana na michango ya shule. Halafu wapinzani vile vile, yaani mambo mengi ambayo nilikuwa nimeyazungumza yameshaanza kutokea. Sasa vile vile nilisema kwamba Tanzania kama nchi yetu inaonyesha kuwa Tanzania itakuwa katika mzozo mkubwa na majirani zake, lakini uwezekano wa kupigana vita kati ya sisi na wao hauko, na kweli mzozo umetokea au umeshawahi kutokea kati ya sisi na majirani zetu wa Rwanda, lakini vita niwahakikishie tu kwamba kiutabiri havitokuwepo. Vile vile nitabiri kwamba tujihadhari na hali ya majanga ya asili.
Tumeona kwamba kumetokea mafuriko, kumetokea mambo mengi ambayo yanahusiana na masuala hayo. Sasa hayo ni matabiri ambayo nilikuwa nimezungumza katika mwezi wa Januari, na mambo mengine yanaendelea kuja. Sitaki kuyasema yote ili siweze nikajipa credit au nikajipa sifa, lakini nategemea kwamba mengi katika hayo niliyokuwa nimezungumza yanaweza kutokea. Na hii kipande hiki ni kipande ambacho tutakuwa tunafanya matabiri ya kila wiki, kwa maana ya kwamba tutakuwa tunawaambia mambo gani yatakayokuwa yanatokea aidha katika nchi baada ya utabiri wako wewe, au mambo yanayotokea kuhusiana na siasa katika kipindi cha wiki hili. Ni mfano tu wa mambo ambayo tutakuwa tunawaletea katika kila wiki.
Maalim Hassan Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembechai, jirani na Sopco Petrol Station, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, au unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464 au 0654017777. Kwa wale wateja wa Kenya wanaweza kumpata namba 0727312810. Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa namba zifuatazo. Kwa wale waliokuwepo Tanzania, andika neno jibu, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenye namba 15678. Na wale waliokuwepo Kenya, andika neno Sheikh, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenye namba 22534. Mpenzi mtazamaji wa Nyota Zenu, pia napenda kuwataarifu kuwa vitabu vya Maalim Hassan Yahya Hussein vinapatikana pale ofisini kwake Magomeni Mwembechai. Tutapata kitabu cha Tabia za Nyota na kitabu cha Utabiri. Kwa kuendelea basi, mpenzi mtazamaji, hebu tujikumbushe marehemu Sheikh Yahya Hussein alikuwa akitufundisha dawa nyingi sana. Hebu leo tuone, tujikumbushe marehemu Sheikh Yahya alitufundisha dawa gani?
Hizi dawa zenu daktari wake Mungu, maana hizi hakuna mtu anakuja kuvaa nini ule mpira na kuzama. Hizi dawa katengeza Mungu kila moja kwa moja, basi na ni kutibu magonjwa kwa kutumia juice. Juice kwa mfano tunayo hapa juice ya cabbage. Cabbage juice yake ni dawa kubwa ya ajabu. Kunywa juice ya cabbage na itakutibu maradhi ya tumbo na vidonda vya tumbo. Kunywa kila siku vidonda vya tumbo vitakuishia. Juice hii ni cabbage itakutibu maradhi ya tumbo na vidonda vya tumbo. Twenda juice ya karoti itakutibu ya kurudisha nguvu na kusafisha ini. Ukitumia usafisha sehemu yenye kidonda cha kuungua, kama kuna kidonda cha kuungua inasafishika na moto hupona haraka katika mwili. Na juisi ya figili, na juisi hii husaidia sana kuhusu shinikizo la damu, pressure. Yani wakati inapopanda basi juisi ya figili ukinywa inashuka mara moja. Alafu kuna juisi ya cheri. Juisi hii ya cheri husaidia kutibu ugonjwa wa baridi, yabisi, maumivu ya viungo, mgongo. Kunywa juisi hii kwa wingi mara tatu kwa siku muda wa wiki moja, na magonjwa yako yataondoka na utapona mara moja. Kuna juisi ya zabibu, nayo juisi hii hutibu homa ya manjano na homa ya nyongo. Kunywa mara tatu kwa siku glasi moja kwa muda wa wiki moja, na maradhi hayo yatakuondokea. Kuna juisi ya malimao. Hii juisi husaidia kupunguza mwili, mtu apate shape nzuri, kuvimbirwa, kushusha pressure na kusafisha ini. Kunywa juisi ya limao mapema asubuhi unapoamka kabla ya kula kitu, alafu utaona manufaa yake. Alafu kuna juisi ya tikiti maji. Hii juisi hii kazi yake, juisi ya tikiti maji kazi yake husafisha kibofu cha mkojo na inatibu magonjwa yote yanayohusiana Na mikojo.
Maalim Hassan Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembechai, jirani na Sopco Petrol Station, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, au unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464 au 0654017777. Kwa wale wateja wa Kenya wanaweza kumpata namba 0727312810. Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa namba zifuatazo. Kwa wale waliokuwepo Tanzania, andika neno jibu, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenye namba 15678. Na wale waliokuwepo Kenya, andika neno Sheikh, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenye namba 22534. Mtazamaji, huyo ndo alikuwa marehemu Sheikh Yahya Hussein ambaye alikuwa bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati. Turudi kwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Leo atatuletea somo la wiki, na somo la wiki litazungumzia athari ya majina katika maisha ya mwanadamu. Karibu Maalim Hassan Yahya Hussein.
Leo kama alivyosema bibie hapa kwamba tutazungumzia kuhusu majina yenu. Majina yana umuhimu sana na athari kubwa katika maisha ya binadamu, na ninaamini kabisa kwamba hata wewe hapo unanisikiliza una jina fulani. Bila jina basi huwezi kuwa ni binadamu. Hata mnyama naye unaweza ukampa jina ambalo anaweza katumia, lakini majina ni kitu muhimu sana. Sasa ukimchagulia jina baya mtoto wako, basi jina hilo linaweza likamfanya akawa aidha mwehu au akawa muhuni au akawa mlevi au akawa ni mtu ambaye anayependa starehe au anaweza kuwa mwizi na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kumchagulia mtoto jina ambalo ni zuri. Na ukimchagulia jina zuri, basi mtoto wako linaweza likamfanya kwamba akawa ni mtu mpole, akawa ni mtu mwenye heshima, akawa ni mcha Mungu, akawa ni mtu mwerevu sana wakati mwingine, akawa ni mtu mbunifu, akawa ni mtu mtiifu, akawa mwenye imani na kadhalika. Sasa katika haya majina kuna aina ya majina. Kwa mfano, jina la kuzaliwa. Ukizaliwa unapewa jina fulani. Na kuna aina nyingine, jina la kubandikwa au lile jina la utani. Kwa maana kwamba nickname wanasema AKA mnaita kwa kisasa. Au kuna jina lile maarufu. Ya aina tatu hizo, kwa maana kwamba kuna jina la kuzaliwa, alafu kuna jina la kubandikwa au jina la utani, na kuna lile jina ambalo ni jina maarufu. Sasa jina la kuzaliwa ni jina ambalo mtu hupewa baada ya kuzaliwa. Ukishazaliwa tu pale, huyu anaitwa nani? Anaitwa fulani. Na watu wengi wanatumia jina hilo katika maisha yake yote. Mimi nimepewa jina naitwa Hassan. Kwa hiyo ndio jina langu. Haya. Kuna jina la utani ambalo jina mtu hupewa kutokana na mambo yafuatayo. Kama hilo katika jina la utani. Ukiwa mfupi sana unaitwa fupi. Kuna mtu anaitwa mfupi kutokana na ufupi wake. Ukiwa mrefu sana unaweza ukaitwa tall. Ndio wanafanya. Ukiwa mbamba sana unaitwa sijui mnaita kimobitel sijui kipotable sijui kifidodido.
Dodido. Kidodido.
Ukiwa mnene sana unaweza ukaitwa tipo tipo. Au pia ukiwa mlemavu, lakini sana sana watu watumii, maana ile ni kama kunyanyapaa. Lakini unaweza ukaitwa jina kulingana na maumbile yako. Lile linakuwa ni jina la utani, ni aina ya pili ya jina. Sasa unaweza ukapewa jina kutokana na tabia yako. Kwa mfano, ukiwa mwizi, unaweza ukapewa jina, wewe mtu mwizi yule, kwa hiyo jina lako likawa ndio yule mwizi. Au mlevi, ukiitwa jina fulani, bwana fulani sema yule mlevi yule. Au mtu mzinzi, au mtu msengenyaji, au mtu mwenye kupenda kuombaomba, sema yule bwana kwa vigongo yule, ndio kawaida yake. Na watu wanaweza kukupa jina kutokana na tabia yako. Kwa hiyo jina linaweza kuja kutokana aidha na umbile lako au jina linakuja kutokana na tabia yako. Ukiwa na tabia nzuri sana kama vile ni mtu mkarimu basi, au mtu mtoaji, au mtu mcha Mungu, watu pia wanaweza wakakupa jina la utani. Yule bwana mswalihina sana yule. Yule bwana mtoaji sana yule, kazi yake anatoa sana kuwapa watu.
Umaridhia sana.
Kwa hiyo majina yanakuja katika mambo hayo. Jina vile vile linaweza kutokana na kazi yako unayoifanya. Sasa kuna mtu mwingine Lile jina lako la kuzaliwa likabadilika kutokana na kazi unayofanya, au ukabandikwa jina la utani. Kwa mfano kama vile mwalimu, umekuwa msomeshaji, unaitwa mwalimu. Tulikuwa na kiongozi wetu hapa kitaifa alikuwa akiitwa Mwalimu Nyerere. Sio kama jina lake, lakini ile jina kutokana na kazi yake alikuwa akifanya. Au daktari, dokta fulani, au polisi, au mwanamuziki fulani. Na wanamuziki wengi wanajulikana kwa majina yao ya kazi au ya makundi yao kuliko majina yao ya kuzaliwa. Kwa mfano tuzungumzie wa sasa, Kuna mtu anaitwa Diamond. Mimi hata jina lake mwanzo sikumjua anaitwa nani, lakini nilikuwa najua nikisema Diamond namjua fulani. Lakini jina lake sijui nimesikia nani, sio anaitwa huko. Haya. Kuna mtu anaitwa JD. Kuna watu wanaitwa TMK. Kuna watu wanaitwa ABBA, kundi la muziki lile wanajulikana, lakini wana majina yao. Lakini sasa kutokana na kazi yao ambao wanaifanya au usanii wao wanaofanya, basi wanakuwa wanapewa majina. Kuna wengine wanajulikana kwa jina maarufu. Kwa mfano wanasiasa wengi sana wanajulikana katika majina yao maarufu kuliko majina yao halisi. Tuchukulie tu mfano, rais wetu anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini anajulikana kama Kikwete. Ukisema Jakaya Mrisho inakuwa kama limekufa kufa hivi, lakini ni jina lake lile, lakini sasa jina lake maarufu ni Kikwete. Haya, kuna rais wetu mwingine Benjamin William Mkapa, anaitwa Mkapa. Ile Benjamin William inakuwa kama haipo vile, imepotea. Kuna aliyokuwa rais wa Kenya anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi, anajulikana kama Moi. Lile jina maarufu, lakini limetokana na jina lake la kuzaliwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Emilio Mwai Kibaki, alikuwa rais aliyopita wa Kenya, lakini anaitwa Kibaki. Sasa ile Emilio Mwai watu hawaijui, ipo lakini katika jina lake la kuzaliwa. Sasa hivi kule Kenya kuna rais anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini watu wanamuita Uhuru kwa sababu ya jina lake ambalo liko pale. Kuna Raila Oginga Odinga, anajulikana kama Raila, jina moja tu ambalo liko pale. Kuna Museveni Kaguta, lakini anaitwa Museveni. Sasa jina maarufu linatokana sana kati ya majina yako halisi, yale majina yako halisi yale ambayo umezaliwa nayo. Umeitwa Jakaya Mrisho Kikwete, maana ni majina yako mwenyewe yale ya kuzaliwa nayo, lakini sasa jina maarufu linatokana na lile jina ambalo umezaliwa nalo, au jina lako la ukoo, au jina lako halitokani na jina la utani. Kwa hiyo huo ni mfano tu wa namna gani majina yanaweza yakakuathiri. Kwa hiyo kuna njia tatu ambazo unaweza kupata jina. Kuna njia jina lako la kuzaliwa, kwa maana kwamba unakuwa na jina lako wewe mwenyewe. Kuna njia ya kupata jina kutokana na jina lako la utani, kutokana na kazi zako au na shughuli zako au na tabia zako. Na unaweza ukapata jina kutokana na umaarufu wako, kama ukiwa mwanasiasa, kama mifano hiyo ambayo nilikuwa nimewapa. Sasa haya majina yanakuwa yana athari sana katika maisha ya binadamu. Hata katika dini tunaambiwa kwamba tuwachagulie watoto wetu majina mazuri ili wawe na tabia nzuri na maisha mazuri. Jina liwe la kuzaliwa au liwe la utani au la umaarufu, basi linaweza jina hilo likabadilisha maisha yako. Maisha yako yakabadilika kutokana na jina lako. Ukawa na tabia kutokana na jina hilo wewe mwenyewe hapo. Kwa hiyo ujue kwamba jina lako la kuzaliwa, la utani au jina la umaarufu, basi linaweza likabadilisha. Sasa tuchukue kwa mfano mtu anaitwa Omari. Namna ya kujua maisha ya kupitia kwa jina lako kuzaliwa. Mtu anaitwa Omari. Na hiyo nakupa mfano tu, alafu baadaye tutakuwa tunawaelezea kinyota na kwa namna gani. Kinyota kwa mfano huyu Omari, hili jina linatawaliwa na nyota tatu. Nyota ya punda, nyota ya simba na nyota ya mapacha. Anaweza kuwa amezaliwa yeye mwenyewe, nyota yake ni nyota ya punda, lakini jina hili jina lake hili linakuwa lina vitu vitatu pale, ambavyo vitu hivyo kadri tutakavyokuwa tunakwenda katika kipindi utakuwa unaweza ukajua. Nimetoa mfano tu ili muweze kujua namna gani majina yanaweza kuathiri athari zako. Na unaweza vile vile ukishapata jina la mtu ukaweza ukamjua huyu mtu ni mtu aina gani. Nimechukua tu Omari kama mfano. Sisemi Omari wewe unanisikiliza, nazungumza Omari mfano. Sasa Omari huyu mtu akija kwangu kwa mfano akaniambia bwana mimi naitwa Omari. Sasa mimi najua huyu Omari ni mtu mwenye kujituma, ni mtu ambaye sio muoga, halafu ana vipaji vingi, halafu ni kiongozi, halafu ni mbishani, halafu ni mtiifu, na mara nyingi huwa hataki ushauri. Mimi nishamjua tayari.
Kutokana na jina lake. Akiniambia tu bwana unaitwa, mimi naitwa fulani, basi naambiwa kwamba Omari anapenda sana kujituma, lakini ukimtisha huyu anaogopa. Alafu ana vipaji vingi sana. Alafu ni kiongozi, alafu ni mtu mbishani, alafu mtu mtiifu, na mara nyingi huwa hataki ushauri. Kwa hiyo kama mimi na ushauri wangu mimi simwambii chochote, mimi namwangalia tu. Akifanya mambo yake mwache afanye. Lakini pamoja na hayo, katika maisha yake huyo Omari atakuwa ni mtu mwenye kufanya kazi na atapata utajiri aidha wa kurithi au kutokana na uhusiano wake wa kimapenzi. Kwa maana kwamba anaweza kumpata sugar mami huko akapata mapesa mengi sana, au akarithi pesa kutokana na mambo yake. Kwa maana sasa kinyota ni kwamba atakuwa anapata utajiri kutokana na bahati ambazo atakazokuwa anazipata. Ni mtu mwenye kupenda kutoa amri, anapenda sana kutoa amri, maana anapenda sana kuamrisha watu. Mwenye jitihada na kupenda kutoa, anajituma sana, alafu anapenda sana kutoa. Alafu ni mtu mwenye vipaji vingi, mfikiriaji mzuri. Ukimpa jambo huyu Omari akufanyie, basi huyu bwana atalifikiria vizuri au ataliweka katika hali nzuri sana. Na ni mtu mwenye kupenda kujitegemea, alafu na mwenye kupenda sifa. Sasa ukikaa naye ukitaka kupata pesa zake, wewe msifie tu bwana, unajua wewe habari zako kubwa sana wewe, mambo yako yamekwenda kushoto kulia hivi na hivi na hivi, basi hata kama ana shilingi 10 atakupa hiyo pesa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unajua kabisa hili jina linakuwa lina athari fulani. Maisha yake huyo Omari yatakuwa ya bahati ya kupata pesa, kwa maana kwamba atakuwa na bahati ya kupata pesa, hasa akiwa msomi, na akitaka apate mafanikio katika maisha yake, basi anatakiwa asomee mambo yafuatayo: aidha asomee ufundi, au asomee mambo ya mawasiliano, au awe mfanyabiashara, au awe wakili, au awe mtangazaji, au awe mshauri wa jambo lolote lile ambalo anafanya. Kwa hiyo mambo hayo ni mambo ambayo huyu Omari akiyafanya kulingana na jina lake, basi atakuwa anafanikiwa. Sasa ukifanya mambo ambayo sio ya lile jina lako, basi utakuta kwamba mambo yako yale au shughuli zako zinakuwa zinakwama. Ndio wakati mwingine unajisema kwamba una mkosi, au unajisema kwamba una matatizo, au unajisema kwamba sina bahati, kwa sababu unafanya kitu ambacho sio kile cha kwako. Na katika kazi yeye ni rahisi sana kupanda daraja akiwa yuko kazini. Rahisi sana kupanda daraja. Anaweza kufika mpaka akawa mkurugenzi au akawa labda bosi katika kampuni. Na atakuwa ni mtu mwenye busara na kuaminika sana, hasa katika jamii au familia yake. Katika familia yake anaaminika sana. Na ni mtu mkorofi. Na nikisema mkorofi, mkorofi kweli kweli. Maana ukimuudhi huyo basi anakuwa hamuelewani. Alafu anakuwa na maneno maneno yale madogo madogo. Alafu ana fitna huyu, tena fitna mbaya kweli kweli, kupiga fitna huyu lazima ufe. Alafu vile vile ni mtu mwenye kupenda kina dada. Yaani nikisema kina dada na kufikia utakuwa umenielewa. Bwana Omari, hiyo ndo habari yako. Na wengi wao wanakuwa na watoto wa nje katika ndoa au kabla ya kufunga ndoa. Huyo Omari huyu au wewe Omari unasikiliza, aidha utakuwa na mtoto wa nje katika ndoa au baada ya kufunga ndoa vile vile unatoka nje unakuwa unazaa nje. Hiyo ndio tabia yao. Kwa hiyo unawajua wale. Sasa twende katika matamanio yake huyo Omari na uzuri wake na ubaya wake. Mara nyingi huyu anapenda sana akipata pesa, huyu Omari huyu akipata pesa basi anapenda sana kufanya biashara. Na akiwa na pesa nyingi lazima afanye biashara. Maanake pesa akiwa nazo anataka afanye biashara. Na akiwa na pesa nyingi vile vile lazima ajitumbukize katika biashara. Na biashara zake kubwa sana ni biashara za kununua au kuuza magari. Anapenda sana magari mambo fahari. Anunue magari ya kukodisha, kwa mfano taxi au tour au daladala au zile kaa haya. Lakini biashara hii huwa haina mafanikio yoyote kwao kupata, wanapata hasara. Ni kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe katika maisha yake, lakini huwa kinamletea hasara sana. Hapati faida sana kutoka na hayo. Biashara ambazo wao au wao binafsi zinawafaa ni zile ambazo wanaweza wakajisimamia wenyewe, ndio zinawapa faida. Lakini biashara ambazo anamwachia mtu kumsimamia au kuwafungulia, mara nyingi basi huwa anapata hasara na kufilisika. Kwa hiyo huyu bwana Omari, maki ninachambua jina moja moja ili muweze kuelewa. Huyu Omari akifanya biashara ambayo ataisimamia yeye mwenyewe, basi anaweza kupata mafanikio. Lakini akifanya biashara ambayo biashara hiyo atawaachia watu waweze kumsimamia au waweze kumfanyia shughuli zile, basi mambo yale yanaweza kwenda ndivyo sivyo. Na watu hawa wenye majina kwa mfano ya Omari, basi wanakuwa hawatulii katika biashara. Kwa mfano hatulii katika biashara moja, anafanya biashara hii anaacha, Anachukua biashara nyingine anafanya, anaacha. Kwa hiyo utamkuta huyo Omari anakuwa na biashara nyingi sana, hapa na hiki, hapa anauza ice cream, hapa anauza muhogo, hapa anauza hiki. Kwa hiyo anakuwa na biashara nyingi kwa wakati mmoja, lakini ile vile vile inaweza kuwasaidia wao katika kuweza kupata mafanikio yale ya kimaisha. Huyo ni Omari. Nimemchambua Omari kwa maana kwamba hata wewe una jina lako na jina lako vile vile linaweza likachambuka kama lilivyochambuka ile jina la Omari, ukajulikana kwamba ni mtu wa tabia gani na mambo gani ambayo unaweza ukayafanya na mambo gani ambayo unaweza ukapata mafanikio ili uweze kujua. Kwa hiyo jina ni kitu muhimu sana katika maisha, kwa maana ya kwamba katika maisha yako au wewe kama wewe, basi ukiwa umempata mtoto, basi mpe mtoto jina zuri ambalo jina lile litaashiria mambo mazuri ambayo anaweza kuyafanya yule mtoto. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa namna gani majina yanaweza yakakuathiri maisha yako.
Mtazamaji wa Channel 10, natumai uko na sisi, na hilo ndio somo la leo ambalo linahusiana na athari za majina. Kama una ushauri wowote, unaweza kutuwasiliana na sisi kupitia namba hizo ambazo ziko chini, ama una matatizo yoyote unaweza kuwasiliana na Maalim Hassan Yahya Hussein kwa namba zilizokuwepo hapo chini, au unaweza kutuma ujumbe kama tulivyowafahamisha hapo chini. Mtazamaji, na mpaka hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na wiki ijayo tutaongelea swala zima la tarehe za kuzaliwa na athari yake. Kwa muda wote mlikuwa nami Zeini Ahmed Aklan pamoja na Maalim Hassan Yahya Hussein. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10. Kwa heri.